Na vipi?
Safi kabisa ni.
Umebeba vitu vingi sana. Kuna kapu, kuna mpira, kuna vibendera.
Mwananchi.
Mbona sielewi?
Mimi mwananchi naakilisha nchi. Kwanza hapa nimekuwa mimi mzalendo. Si unajua taifa kwanza, klabu baadaye.
Ndio nilichokiona hata mimi hapa eh.
Umeona? Kwa hiyo inapendeza sana.
Vizuri sana.
Kule kwingine ukuti vitu kama hivi.
Wapi sasa?
Si kule.
Kule wapi?
Si ndondo kapu wewe, ndondo kapu hujui.
Mimi sielewi ndio kapu tena ndio wapi?
Si kwa kolo. Kwa jirani.
Acha bana.
Kwa kolo ukikuta bendera hii mimi nakupa hela.
Kwani hamna bendera kule? Sawa. Tanzania, Yanga. Kapu la pointi 3 muhimu. Tunaanza kimoja baada ya kingine.
Ndio. Hujasoma huku. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sawa, sio tunaanza hapa. Hii hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai. Hebu malizia Yanga tamu.
Yanga tamu. Sawa, nimemalizia Yanga tamu. Tuanze kwenye hili kapu. Alafu na mpira umeandikwaje kwanza? Maana nataka vyote kwa pamoja.
Mpira nilijua leo Mayele hayupo, atakuwepo Christine Nzinze.
Nani?
Nzinze.
Mzize.
Huyo asingetoka na mpira. Mimi kwa namsubiria nimpe mpira huu. Maana kwa kazi aliyofanya AZIZ Ki hataki kufunga, fanyeni nyie kazi yani. Aisee, mpira jamani, sijui mara mwisho kuona ilikuwa timu gani, hata sikumbuki.
Kwamba mpira uliopigwa leo mara ya mwisho ukumbuke uliuona wapi?
Yaani kwa huyu kiungo mchezeshaji kama huyu AZIZ Ki. Bwana, yani AZIZ Ki leo kanikosha mpaka kichwa, sijui ngoja nikumbuke.
Niambie ukosha sana eneo gani?
Aisee, AZIZ Ki pale kati pale alikuwa akienda hivi akifanya, anaona nafasi ya kufunga hiyo hapo, anaacha bwana. Chukueni wadogo zangu mfunge. Jamaa yule anayemsemea mabaya yule, sema tu kitu kimoja. Unajua Majaliwa alipewa uongozi wa kikosi cha uokoaji, ila mpaka sasa hivi AZIZ Ki sijaona amepewa hata uongozi upi yani.
Unatamani apewe uongozi gani?
Apewe yule awe kamishina wa uokoaji.
Bwana.
AZIZ Ki kamishina.
Kaokoa wapi tena? Na ameokoa nini?
Hii wamesahau kwanza kule wapi wanapaita tupocheza na Tunisia ya soka kwa jahazi.
Tunisia au? Kaokoa jahazi.
Yani yule kaokoa mamilioni ya watu na aliubeba moyo wetu kwa Yanga, na hela ndipo iporudia pale, imerudi pale.
Bwana Yanga. What? Na hela? Sawa, sasa mimi nataka tuzungumzie hivi ambavyo umevibeba wewe. Hii ni kapu la pointi 3 muhimu, lakini leo mmeondoka na magoli 8-0. Kwa hiyo limebeba magoli 8.
Ili kapu limekuja tu leo kushangaa shangaa, maana ili kapu kazi yake ni kubeba pointi, sio magoli. Magoli waambie majirani wale pale wanajisifu kwa magoli, sisi tunajisifu tunaongoza ligi kwa pointi 4. Ila majirani wana magoli.
Na mmefunga magoli sawa sawa kama walivyofunga hiyo 8 jana kwa 0 na nyie ndo 8 hayo hayo.
Kwa Yanga usishangae. Kwa Yanga usishangae. Na tumeonewa huruma. Yaani mimi nitamani leo wamtoe AZIZ Ki, wamtoe Morrison, wamtoe nani huyu, wamtoe na Mwamnyeto. Wacheze watu 8. Ndio tungeona mpira.
Uwanjani.
Ndio tungeona mpira. Leo tulikuwa tu mazoezi haya.
Zile 8 vipi na 11 kwa 11 jamani?
Kwa mimi nilikuwa naomba tufanye hivyo ili nione mpira vizuri.
Kwa nini?
Maana zilikuwa zimezidi kwa yani hata kuona nilikuwa sioni.
11 na maana uone vizuri wewe.
Lazi lizidi mpaka zikakisiri. Yani baki nilikuwa nafanya hivi. Yani nilikuwa nalia tu kwa raha tu. Yani kwa raha.
Kwa nini ulikuwa unalia?
Raha hizo. Raha hizo. Na nikicheki kule tena washaanza kutimuana. Ah, raha hatari mwanangu.
Acha bana, sasa tuzungumzie eh?
Yaani ziko zile kisiri.
Sawa, tuzungumzie hii. Anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Yanga tamu. Kwa nini kusiwe na mkate mgumu mbele ya chai?
Wewe unaona kuna ndondo kapu ngumu mbele ya Yanga. Unaona kuna ndondo kapu?
Kapu gani sasa?
Hapa. Klabu ni moja tu. Na klabu hiyo I say Yanga tumepewa heshima kubwa sana. Yanga tuwazidi kwenda.
Kwa hiyo Yanga ndio klabu peke yake.
Ndio klabu.
Kwa nini?
Wewe ukaona wanamtafuta kumfunga Yanga nani? Walikuwa wanamtafuta kumfunga Yanga nani? Wewe hujaona?
Lakini akapatikana. Alipatikana.
Kwa Mbinde.
Ihefu huyo.
Ye huyo Yefu huyo. Kwa Mbinde.
Lakini alifunga.
Na ukaona yani ili uone jinsi ilivyokuwa Yanga, ukubwa wa Yanga ulivyo na thamani ya Yanga. Wamepewa mpaka zawadi, wamechinja ng'ombe. Yaani uko ukiona jezi ya Yefu.
Kina nani amechinja ng'ombe?
Si Yefu ulikuwa ukiona kwa kuifunga Yanga.
Kufunga Yanga? Yaani kumharibia unbeaten ya 50.
Wamekula na watu.
Ilikuwa ifike 50 ila akawaharibia.
Kwanza ile pale la unbeaten 50. Mimi niliomba kwanza tulipofunga vile, kwanza nilisema asante Mungu.
Kwa nini?
Maana ule mzigo nilikuwa sijawahi kuubeba. Sijawahi kuubeba na sijajua ni gharama yake shilingi ngapi. Kwa sasa hivi sasa Kwa sasa hivi tunaanza kuhesabu unbeaten hata 100 mimi nitabeba. Niko tayari.
Unabeba.
Sishajaribu, nimeona naweza. Unbeaten 100 mimi niko tayari kuibeba. Na tunaanza kuhesabu, tuna mbili hapa. Wataanza kuhesabu tena.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na mchezo wa leo. Mmeanza vizuri wana Yanga, lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Niambie kwa msimu huu vipi?
Yaani Yanga hakuna cha kupoteza. Matamanio yangu mimi binafsi na naamini kwa wachezaji niliokuwa nayo tafanikisha hilo. Nataka kuchukua makombe yote msimu huu. Nataka kuchukua makombe yote msimu huu na ikiwezekana la shirikisho huko. Na la huko nalitaka ile.
Na shirikisho Afrika lile.
Na ndio itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho hapa Afrika.
Wana Yanga mbona mnakuwa nanili kiasi hicho, mnajiamini sana? Kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Usipojiamini wewe unataka kuaminishwe na nani? Sifa mwanaume kujiamini, inabidi ujiamini. Ukiwa unajua kama hujiamini unakuwa kama wale pale ndugu zetu wale. Alipoona hajiamini na Isa anataka kuuza, akasema mimi siwezi kustaafu wala kutoka Simba bila kuacha alama.
Kina nani?
Kaandikia tarehe ya kujiuzuru kwenye migongo, mpaka leo hii wanayo. Ameona haitoshi. Sasa hivi anataka kuuza Isa, akasema mimi nikiacha Simba sijamweka baba yangu itakuwa haitoshi, sio vizuri. Kaongeza na jina la baba yake Mo Dewji. Hujaona huko?
Sawa.
Usiojiamini.
Ukiachana na Aziz Ki, mchezaji mwingine ambaye leo amekufurahisha sana.
Ese kwanza wote. Wote kwanza amenifurahisha. Yaani mimi leo naona kwanza walipokuwa hata wakidondoka chini mimi natamani refa.
Na wewe ulikuwa unaonyeshana mfano hapa kudondoka au?
Yaani mimi nakwambiaje? Yaani tendo wale mabwana kumchezea mchezaji wa Yanga alafu mimi kwa tamani refa anapeta tu tuendelee. Tuwe tunaendelea tu.
Yaani watu wasipewe adhabu.
Wasipewe adhabu wale mabwana.
Uko na enjoy wewe.
Yaani refa pale kutoa ile kadi ya njano kwa yule kijana yule. Mimi refa moyoni mwangu mimi kaniuzi.
Kwa nini kampa njano kamuonya?
Kwa nini ampe? Sasa timu kama ile pale unapa kadi ya nini? Timu kama ile unaipa kadi ya nini?
Sawa, nakuita nani bana? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani au KM, mzee wa kapu la pointi 3 muhimu.
Sawa, mzee wa kapu la point 3 muhimu, umetisha sana. Nipe hii hapa.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.